Hit them up with this one.
Haipingiki msanii Chris Brown amekuwa na impact kubwa juu ya muziki wa Afrobeat, hasa kwa kuthaminisha kwa kukubali kushirikiana na wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika kama Wizkid, Davido, Rema na Lojay. Alianza na Wizkid, takriban tracks kadhaa ambazo amekwisha kushirikiana kama Shaba, African Bad Girl, na kwa sasa amekwisha kumthibitisha kuwa atapatikana kupitia albamu yake ya Breezy, msanii Wizkid L kwenye hiyo album ambayo itakuwa ni ya 10 kwa Chris Brown kwenye career yake ya kimuziki. Amekwisha kushirikiana kwenye tracks, track ya kwanza ikiwa ni single inaitwa Blow My Mind, na kisha ikaja Shopping Spree zote za msanii Davido, lakini naye pia akamshirikisha kwenye moja ya track kupitia Indigo Deluxe Edition, single inaitwa Lower Body. So unaweza kuona ni takriban tracks tatu ambazo amekwisha kushirikiana na Davido, na sio hivyo tu, kuna moja ya single ambayo tayari tumekwisha kuiona walivujisha kipande Davido pamoja na Chris Brown, na hii kuonesha wazi huenda tukapata kazi nyingi zaidi za wawili hawa. Na sio hivyo, kwa mwaka huu kupitia Rave and Rose album ya Rema kuna single inaitwa Time and Affection. Hii ni single ambayo Rema amemshirikisha Chris Brown, na latest single ambayo msanii Chris Brown kutokea hapa Africa ameshirikishwa na msanii kutokea nchini Nigeria ni single Lojay na Sarz Mona Lisa Remix ambayo imetoka siku ya jana rasmi Mei 20 ya Jumaa wiki hii. Sasa tangu kazi hiyo ilipotoka siku ya jana kupitia Insta story, ameamua kuishare kama sehemu ya kufanyia promotion Mona Lisa Remix ambayo pia humo ndani kama ambavyo nilikwambia tangu mwanzo alitumia pijini ya Nigeria, na hii kudhihirisha kwamba penetration ya Afrobeat kwa nchini Marekani ama wasanii wa nchini Marekani kwa sasa wamekuwa wakivutiwa zaidi na maadhi ya muziki wa Afrobeat kutokea hapa Afrika. Sasa msanii huyu ameweza kuvutiwa na moja kati ya tweet ya mtu aitwaye Joy Akan, na ameweza kuishare kupitia Insta story ambapo mtu huyo aliandika hivi: Chris Brown ana heshima kubwa sana na wasanii kutokea Afrika, hasa kwenye maadhi haya ya muziki wa Afrobeat. Ni msanii ambaye tangu mwanzo ameonekana kuvutiwa na sound ya Afrobeat na kukubali kushirikiana na wasanii wa hapa Afrika katika ile kampeni ya kupeleka muziki wa Afrobeat kimataifa zaidi. Huyu ndiye msanii ambaye ameweza kufikika kiurahisi katika soko letu la kimuziki. Kisha hapo chini akawa ametaja wasanii ambao tayari wamekwisha kushirikiana nao kwenye kazi za kimuziki kama Wizkid, Davido, Rema pamoja na Lojay. So kwa hiki ambacho huyu jamaa amekiandika ni alikitweet, msanii Chris Brown akaamua kuichukua screenshot na kushare kwenye Insta story yake na kisha kuweka emoji za love pamoja na mikono ya kushukuru. Na kama ambavyo nikwambia tangu mwanzo, huenda tukaja kuzipata kazi nyingi tu za wasanii mbalimbali kutokea hapa Afrika, hasa kwa nchini Nigeria ambao tayari wamekwisha kushirikiana na huyu msanii, kwani hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kama Lojay tayari amekwisha kushirikiana na msanii huyu, na ni siku tatu tu kabla kazi yenyewe kutoka ndipo ambapo iliwekwa wazi. Hii hapa ni SNS Management.